Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema uamuzi wa kubadilisha viongozi unaofanywa na viongozi wakuu nchini umedhamiria kudhibiti upotevu wa fedha za serikali ambazo zina lengo la kuleta maendeleo kwa wananchi wote wa Zanzibar. Ni katika uzinduzi wa mnara wa mawasiliano ya 4G TTCL huko Kizimkazi Mkunguni, mkoa wa Kusini Unguja, ambapo amewataka watendaji wa serikali kuacha kufanya kazi kwa mazoea na kuacha ubadhirifu wa mali za serikali katika usimamizi wa miradi ya maendeleo.
Na niwaombe sana wazee wangu, msinune. Wale marais wetu wanapoamua saa nyingine kuweka wengine pembeni kwa ajili ya maslahi ya umma, tuwaunge mkono, tusinune. Wanafanya hivi kwa ajili ya kupata mambo mazuri kama haya. Wengine wananuna, tena amenuna, ndugu yake ameondoshwa ofisini, ananuna, hamtizami mtu. Wewe usimtizame mimi, usimtizame rais, watizame Wazanzibari na Watanzania walio wengi wanataka nini. Wewe mmoja hutasaidia kitu. Wazanzibari, Watanzania wapo wengi, wanahitaji maendeleo kupitia marais wetu hawa wawili. Na kuombeni sana wana Kizimkazi, tuwe mstari wa mbele kuwaunga mkono. Wengine wanachapia chapia, wanatafuta kila pahala, kutafuta pale pahala ambapo pako loose, anahisi hapo ukibana kidogo, anatafuta pengine. Utakwenda mwisho utakaa nje, maana mwisho wake serikali hizi hatutamuonea muhali mtu yoyote, hatutamfumbia macho mtu yoyote. Na hii ni ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Wenyewe wapo hapa, Chama kipo hapa, tunatekeleza ilani. Itafika siku watakuja kutuhoji serikalini, watauliza mbona hili hamkulitekeleza? Mbona mliacha fedha zikaibiwa? Mbona mliacha watu wakala rushwa? Mbona mliacha watu wakahujumu uchumi? Haya yote yanafanywa kwa maslahi ya Watanzania na kwa maslahi ya Wazanzibari. Niendelee kuwaomba sana ndugu zangu, msinune. Mkiona ule mkeka umetandikwa tandikwa hivi saa 9 9 hivi, basi msinune. Muungeni mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wetu wa Zanzibar. Hii ndiyo kazi. Hatuwezi kwenda ubadhirifu unaendelea, hatutapata fedha za kujenga mnara.
Amefahamisha kuwa mnara huo ni moja ya kuongeza kasi ya maendeleo kwa wakazi wa kijiji hicho katika kuboresha mawasiliano, sambamba na kutumia utatoa fursa za ajira kwa wakazi wa maeneo hayo.
Niwaombe sana wana Kizimkazi, lakini na Wazanzibari sote kuutumia vyema mnara huu kuongeza kasi ya maendeleo ndani ya nchi yetu, kuongeza kasi ya ukuaji uchumi ndani ya nchi yetu, na kuzitumia vyema fursa ambazo tutazipata kutokana na uwepo wa mtandao huu wa mawasiliano.
Naye Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Mheshimiwa Rahma Kassim Ali amesema lengo la serikali ni kutengeneza mazingira mazuri ya mawasiliano katika maeneo yote ya visiwa vya Zanzibar.
Napenda kukuhakikishia kuwa tutaendelea kuweka mazingira mazuri kwa kushirikiana na watoa huduma za mawasiliano ili kuwapa fursa za kutoa huduma na kuhakikisha yanapatikana kwa uhakika mawasiliano na wakati wote. Pia tutaendelea kushughulikia changamoto za mawasiliano kwenye maeneo mengine ili kufikia azma ya serikali ya kuwahudumia wananchi wake.
Kwa upande wake, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Tanzania Nape Moses Nnauye amesema ushirikiano mzuri unaofanywa na wizara hizo unasaidia kuboresha huduma za mawasiliano kuwa mazuri kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kupitia mfuko wa mawasiliano umeanza ujenzi wa minara mingine katika shehia 50 kwa vijiji 98 vya Unguja na Pemba.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote tumefanya kazi ya kusambaza minara mingine katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba. Vilifanyika tathmini kwenye shehia 50 kuna kazi zinaendelea. Kati ya hizo 50, shehia 3 kazi zimeisha, shehia 9 tuko hatua za mwisho, na shehia 38 kazi inaendelea vizuri, tuko Katika hatua za mwanzo, lakini na kwenyewe minara itakamilika. Na hii ikikamilika, tutakuwa tumefikia zaidi ya vijiji 98 katika visiwa vya Unguja na Pemba. Bila shaka kazi hii ni kubwa. Ikishaisha hii, tutafanya tena tathmini, tuone hali ikoje, na kwa usimamizi mzuri wa Rais Samia na kakaangu Dr. Hussein, tutahakikisha tuna cover Zanzibar nzima.
Akitoa salamu za mkoa, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Rashid Hadid Rashid amesema ataendelea kushirikiana na wadau mbalimbali wapenda maendeleo wanaofika katika mkoa huo na kuahidi kulinda rasilimali zinazopelekwa katika mkoa huo ili zidumu na kufikiwa malengo yaliyokusudiwa.
Mkoa wa Kusini Unguja utahakikisha na kulinda miundombinu muhimu ya mawasiliano iliyosambazwa hapa mkoani kwetu, kama alivyosema mkurugenzi mkuu kwamba tuilinde miundombinu hii. Tunahakikisha kwamba tutaisimamia kikamilifu kuona kwamba miundombinu hii tunailinda. Hakikisho hilo linatokana na umuhimu wa mawasiliano katika karne hii ya 21, ambapo kila mwananchi awe mdogo au mkubwa anahitaji kuitumia miundombinu hiyo.
Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usiache kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.